Pole na majukumu yote ya mwaka 2022 na sasa tunaanza mwaka wa 2023. Katika mwaka 2022 umekutana na changamoto mbalimbali na wakati mwingine ulihisi utaweza kuvuka, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu umeweza kuvuka mwaka 2022. Ndiposa sasa unatakiwa umshukuru Mungu kwa kukuvusha mwaka wote wa 2022, na hivyo unavyoanza mwaka 2023 basi muombe akuwezeshe akuvushe mwaka vyema. Leo naenda kuelezea jinsi ambavyo unatakiwa uanze mwaka wa 2023. Unatakiwa uanze hivi mwaka wa 2023: kuwa mcha Mungu na mtenda mema. Kuwa mcha Mungu na mtenda mema. Unapokuwa mcha Mungu basi Mungu anakuwa karibu na wewe, na unapotenda matendo mema basi ni mambo ambayo Mungu anafurahia na watu vile vile unakuwa unawagusa kwa namna hiyo, kusaidia maskini, kusaidia mayatima, watu wasiojiweza na mambo kama hayo. Unaona, tumia fursa mapema bila kuchelewa. Kuna fursa nyingine zinakuja katika maisha yako, fursa za biashara, fursa za elimu, fursa za ajira. Unapochelewa kutumia hizo fursa, unashangaa kuzipata tena ni mtihani. Kwa tumia hizo fursa ambazo unazipata, usipende kuahirisha ahirisha kwamba nitatumia kesho, itakufanya kesho. Tumia fursa zikiwa za moto. Epuka makosa yaliyokwamisha mwaka jana. Mwaka jana kuna mambo mengi sana ambayo yamekwamisha: uvivu, anasa, ulevi na mambo kama hayo. Mambo yamekwamisha sana. Hebu achana nayo makosa ambayo umeyafanya. Unaona, umeyafanya mwaka jana. Unaona, mwaka huu basi jitahidi bwana, usifanye makosa, usirudie rudie makosa. Unaona, ili uweze kuwa bora zaidi na uweze kufanikiwa zaidi. Ondoa au punguza idadi ya marafiki mzigo na mahusiano sumu. Kuna marafiki wengine ni mzigo tu ukiwa nao, yaani wewe hauna la kujivunia kwao, hauna la kupokea kutoka kwao zaidi ya kutoa. Yaani ukiwa na huyo na mahusiano fulani unashangaa ulikuwa na tabia nzuri, tabia inakuwa mbovu. Ulikuwa na mtu mwenye maadili mazuri, maadili inakuwa mabovu. Ulikuwa ni mtu ambaye una matendo mema na kwa si mtu mwenye matendo mema. Basi hayo mahusiano na hao marafiki basi hebu punguza, kama hutaweza kuondoa wote, punguza, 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 punguza. Ongeza bidii na ubunifu katika kazi. Kwenye kazi unaofanya basi ongeza bidii na ubunifu. Ulikuwa unachelewa, why? Ulikuwa unaondoka kabla ya muda wa kazi kuisha, ondoka muda wa kazi ukiwa umeshaisha. Usikuwa unapiga sana story, fanya kazi, jibidishe. Ulikuwa una maarifa kidogo, hebu tafuta jinsi ya kupata maarifa zaidi ya kazini ili uweze kuwa na mfanyakazi bora. Acha tabia ya kulalamika, wajibika kwa maisha yako. Usilalamike lalamike tu, hawanifanyi hivi, sifanyi hivi na hivi. Hapana, wajibika, wajibika, fanya kazi, fanya kazi, tenda kazi. Pale unapoona ubora wako ndipo watu ambapo watakutumia zaidi na zaidi, na watu wanapokuja kwako, wanapokutumia kwa kazi mbalimbali, basi hapo utafaidika. Unaona, na wanapokuona wewe ni the best, basi chema kinajiuza, kibaya chajitembeza. Wanapokuona wewe ni the best, basi utapata manufaa fulani kutokana na kuwa bora. Mtu mwingine anaona kwamba hapana, hadi nimtumie fulani ndio nifanikiwe, ndio kazi zangu ziende vizuri, hadi niende kwa fulani kazi zangu ziende vizuri. Usibaki kulalamika kwamba serikali haituzalishia ajira, lakini hapana, wewe jibidishe, angalia nitafanya nini ili niweze kujiingizia kipato. Unaona, kama una swali naomba ulize hapo chini.